Ufuatiliaji wa miradi hii ya maendeleo, utekelezaji wa miradi hiyo hakukuwa na mapungufu yaliyobainika katika miradi hiyo iliyofanyiwa ufuatiliaji. Kwa hiyo hatukuweza kubaini mapungufu kwenye miradi yote 11 ambayo tulifuatilia. Sehemu nyingine katika uzuiaji rushwa tulifanya kazi ya uchambuzi wa mifumo ili kuweza kudhibiti mianya ya rushwa katika idara za serikali na sekta binafsi. Jumla ya chambuzi za mifumo mbili zilifanyika kwenye maeneo ya usimamizi wa miradi ya maendeleo pamoja na usimamizi wa uendeshaji wa soko. Katika chambuzi hizi za mifumo, mapungufu yalibainika na hatua zilichukuliwa kama inavyoonekana kwenye jedwali namba. Uchambuzi wa mfumo mmoja tuliofanya kwanza kwa ni mfumo ni baadhi ya wazabuni kupewa kazi na afisa manunuzi wa halmashauri pasipo kuomba kazi, hivyo kupitia mfumo wa manunuzi yaani TANEPS, au kuomba kazi kupitia mfumo wa TANEPS ambao ndio taratibu zinatakiwa wafanye hivyo. Na mzabuni aliyechaguliwa kuleta vifaa vya ujenzi katika shule mpya ya sekondari kata ya Shungubweni iliyoko wilaya ya zabuni na afisa manunuzi wa halmashauri kinyume na utaratibu. Uwepo wa kamati hewa. Kikao kilifanyika kati ya taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa na halmashauri ya Mkuranga kwa lengo la kuondoa dhana ya utoaji zabuni kwa upendeleo. Uchunguzi umefanyika na kesi imefunguliwa mahakamani katika mahakama ya wilaya ya Mkuranga dhidi ya afisa manunuzi wa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga kwa kukiuka taratibu za manunuzi. Lakini pia tulibaini uwepo wa kamati hewa kwa baadhi ya miradi inayosimamiwa na halmashauri, hatua inayosababisha uwepo wa mianya ya rushwa katika malipo yanayofanyika. Jamii kutokuwa na umiliki, yani ownership, wa miradi hiyo kutokana na kutoshirikishwa katika utekelezaji wake. Malalamiko 62 yahusu rushwa kama nilivyoeleza kwenye chati hapo, lakini mchanganuo wa malalamiko haya yaliyopokelewa kisekta yako kama ifuatavyo. Afya tulipokea malalamiko mawili, ardhi tulipokea malalamiko 9, ujenzi tulipokea malalamiko mawili, baraza la ardhi tulipokea lalamiko moja, sekta binafsi tulipokea malalamiko 7, elimu tulipokea malalamiko 4, sekta ya kilimo tulipokea lalamiko moja, mahakama tulipokea malalamiko matatu, maji tulipokea lalamiko moja na sekta ya maliasili tulipokea lalamiko moja. Mchanganuo zaidi wa kisekta ambao unaendelea hapa ni kwamba TAMISEMI pia tulipokea malalamiko 27, TANESCO tulipokea malalamiko matatu, TASAF tulipokea lalamiko moja, NSSF tulipokea lalamiko moja, ushirika tulipokea malalamiko matatu, uvuvi tulipokea lalamiko moja, fedha tulipokea malalamiko matatu, uhamiaji tulipokea lalamiko moja. Mchanganuo wa malalamiko kisekta pia unaendelea katika kama tunavyoeleza hapa. Polisi tulipokea malalamiko 11, sekta ya madini tulipokea lalamiko moja, mawasiliano tulipokea lalamiko moja, mifugo tulipokea lalamiko moja, NIDA tulipokea lalamiko moja, lakini pia RITA tulipokea lalamiko moja. Mashauri ambayo yako mahakamani katika haya malalamiko ambayo tuliyapokea na yale ambayo tulikuwa tumekushapokea ni kama ifuatavyo. Kesi ambazo zinaendelea mahakamani ziko 35. Mashauri mapya katika kipindi hiki yalikuwa ni 11 ambayo yamefunguliwa mahakamani. Yaliyoamriwa mahakamani yalikuwa ni malalamiko matatu na kesi ambazo tumeshinda ni kesi tatu na hakuna kesi ambayo imeshindwa kati ya yale ambayo yameamriwa katika kipindi hiki. Tulipata kero ya zahanati ya Umwe kule Ikwiriri na kutoa huduma baada ya kukamilika. Kwa hiyo hatua zilizochukuliwa baada ya kikao na TAKUKURU na wadau, kwa hiyo huduma zilikuwa ziendelea kutolewa kikamilifu.